Timu yoyote duniani watu wanaenda kushangilia pasi kama sio vikombe. Na pili, labda nikuambie, sisi tumedondosha pointi 2 wapi Mbeya? Ipo sehemu yetu, yupo mtu wetu anaenda kutugia pointi 6. Sisi hatuna shida yoyote na wala hatuna pressure. Si ushaelewa? Tumepoteza pointi 2. Tunajua tunaenda kuzipatia wapi hizo pointi 2.
Wapi mnaenda kupata?
Yupo Simba.
Simba hii ya jana?
Kwani Simba lini imebadilika?
Simba hii ya jana?
Simba jana imekacheza na nani? Yaani mtu na shangazi yake hapo unasema Simba jana?
Kuna shangazi yake.
Simba na Namungo mtu na shangazi yake hapo unaniambia eti Simba jana?
Yanga na Mbeya City.
Nani? Yanga na Mbeya City hakuna mechi nyepesi hata siku moja. Katika mechi 6 Yanga kashinda mechi moja Mbeya na Mbeya City. Sasa utaniambiaje bro? Hebu nikumbushe Mbeya City lini kamfunga Simba?
Mbeya City?
Lini tokea Mbeya City pande kamfunga Simba lini? Na ugela chai.
Tangu Mbeya City imepanda.
Tokea eti Mbeya City, tokea Namungo apande. Nitajie Namungo lini kamfunga Simba na ugela chai?
Ah, we kamfunga.
Lini?
Alishamfunga.
Lini?
2020 na subiri sasa.
Subutu na kunya mafungu mafungu hapa mpaka Mbagala.
Alifungwa na Mungu Ruangwa.
Mbeya City hajawahi kufungwa. Nani Namungo hajawahi kumfunga Simba na Mungo Rwanda huko kwao Ruangwa walipata sare tu na Simba.
Na Mungu Ruangwa. Alishawahi kumfunga Simba.
Tena ikaenda kwa goli 2-2. Simba anaenda kuchomoa goli jioni. Namungo akifungwa na Simba anafurahi. Hata kocha jana hujamuona. Sisi tupo kwenye gari tumeangalia mechi. Mwalimu anakuambia alitegemea kwenda kufungwa na Simba. Juma Mgunda sikaongea jana, hamjamsikia.
Alisema anajua Simba ni timu kubwa na anakwenda kushindana na timu kubwa. Na alisema baada ya dakika 90 njooni mumuulize matokeo jinsi yalivyokuwepo.
Kwa hiyo baada ya dakika 90 kakujibu nini?
Akasema ni ukubwa na quality imeamua.
Wewe ndio mwalimu anazungumza.
Hata si Simba ni kubwa.
Babu wale wale jana lilichezwa pipa na funiko. Na lazima kila mtu atafurahia. Sisi tunajua pointi 2 tulizozipoteza wapi tunaenda kuzipata. Washangilie, wafanyaje wajue pointi 6 zetu wanazo.
Wao walichokuwa wanakiomba kama ingewezekana jana baada ya mechi kwa Yanga ile ambayo mmecheza na Mbeya City, murudi hata uwanjani, mlikuwa mnakufa pale kwa.
Nani? Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Na hakuna shabiki wa Simba yoyote atakwambia anatamani kukutana na Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
Sasa hapo mnaenda kuidharau Yanga.
Sio kudharau.
Simba hii ya Selemani Mwalimu.
Ya nani?
Selemani Mwalimu
Unasema mwalimu anapigwa hapo. Si unajua ngao jamii Selemani Mwalimu alikuwepo?
alikuwepo?
Sasa alikuwepo na akacheza.
Alikuwepo uwanjani kwenye ngao ya jamii.
Alikuwepo, aliingia sabu. Au sio Selemani Mwalimu? Jana si aliingia sabu?
Lakini hakucheza.
Alicheza, aliingia sabu. Wewe wangu mpira utizami. Wewe unatuambia bado si mchezaji gani hajakutana na Yanga?
Budo alipewa nafasi.
Nani?
Budo.
Budo kwani kaja leo? Goli 2 yupo, goli 1 Budo tokeaje Simba? Yanga ameshinda mara 5, yeye yupo. Sasa unatuambia nani? Sasa wewe onja machungu ya Yanga nani? Nitajie. Kwa hiyo sisi tuambie Simba bwana. Sisi Simba tunajua kabisa pointi tunaenda kupoteza Mbeya, tunaenda kuzichukua kwa Simba.
Eti ni kweli na nyinyi mlikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakiimba na kusema ya kwamba kocha hatumtaki?
Niliongea na nitarudia tena. Viongozi wa Yanga hawawezi kusikiliza wapiga kelele.
Kwa hiyo wale wanapiga kelele.
Yeah, kwa sababu unapiga kelele haujalipia kadi au hauna kadi, unaongea mwalimu aondoke.
Sasa mashabiki wa Yanga
Subiri taratibu basi. Mwalimu anavyoondoka maana watu wanaenda kuvunja mkataba. Mwalimu anavyoondoka maana aje mwalimu mwingine, watu wanaingia mkataba. Na huyu mwalimu afukuzwe kwa sababu gani? Swali langu mimi lipo dogo tu kuwauliza. Huyu mwalimu Folz wanasema aondoke kwa sababu gani?
Wanachokidai wao wanasema ya kwamba hachezi vile ambavyo Young Africans wamezoea.
Yanga wacheze hivi? Yanga miaka yote si wanacheza kugombea vikombe au wanagombea nini? Mwalimu kaja tayari kashacheza mechi 9 za mashindano. Katika mechi hizo 9 mwalimu sawa katoa suluhu mechi moja. Tena akaondoka na clean sheet hiyo mechi moja ya suluhu. Suluhu leo. Mwalimu hajaruhusu goli golini kwake. Mechi zote mwalimu kashinda. Wewe unatuambiaje si mwalimu aondoke? Yaani tunaenda kumwambia viongozi wanaenda kumwambiaje mwalimu wanamfukuza? Sababu mwalimu mechi zote kashinda kasuluhu moja. Kwa mfano wewe kiongozi unaenda kumwambia nini mwalimu?
Young Africans hawajazoea hivyo.
Hawajazoea kupata pointi tatu, hawajazoea kushinda, hawajazoea nini?
Mimi nikuulize swali dogo tu, kipindi anaanza kocha Profesa Nasir bin Nabi, Young Africans ilikuwa inapata matokeo na mpira mwingi.
Si kweli. Si kweli. Nabi alikuwa akishinda goli moja timu inazuia. Kama kumbukumbu nayo. Kaangalia mpira wa Nabi. Nabi anapata goli moja timu inazuia.
Hii Nabi akina Fiston mayele.
Pasi nyingi kaja, pasi nyingi amekuja Gamondi. Susha. Kaangalia mechi za Nabi.
Hapo Nasoro mimi hapo nitakuwa au kakasi.
Huyo huyo Nabi, sio au huyo Nabi.
Si ndio ambaye wakati mnaelekea mpaka hatua ya finali.
Sawa, tunashinda goli moja au mbili tunazuia. Nabi anazuia na kusubiri unakuja anapiga counter attack. Kaangalia mpira wa Nabi. Pasi kaja kuleta nani huyu Gamondi, Saidi na kocha aliondoka Abdi. Ndio aloleta pasi. Kama shabiki wa Yanga anakuambia eti tupo Nabi tunapiga pasi, huyo mpira bado hajapenda kipindi Nabi anaongoza. Na hao mashabiki wa Yanga, Nabi kipindi yupo Yanga walipiga kelele aondoke. Sio wao. Viongozi wakakosa kuwasikiliza, wakaendelea kubaki na Nabi, baadaye wakaja kushangilia.
Ila mashabiki wa Simba wanasema mumwache kutane naye tena.
Shabiki wa Simba hakuna mtu anaongea kiunafiki rohoni hapendi. Shabiki wa Simba anaongea vile kusudi sisi tumfukuze, sababu Folz kaja tukawafunga Simba.
Mpaka ndugu
Unaongea nini?
yako anasema mwalimu yule mwache, mwalimu mzuri.
Nakwambia Folz kaja tukawafunga Simba. Sasa kuna mtu wa Simba atampenda Folz?
Bora unisaidie maana ni hatari.
Kuna mtu wa Simba atampenda Folz?
Hapo.
Uzuri viongozi wa Yanga, labda nikuambieni, hawasikilizi, hawafati maamuzi kutoka kwenye mitandao. Hii nakugeeni na nene mkasikilize. Uongozi wa Yanga hawaendi kutoa maamuzi kufuata ndani ya mtandao. Kutapofika kama mwalimu aondoke ataondoka, kama bado mwalimu ataendelea bado. Ila mimi nakwambieni mwalimu bado yupo yupo sana.
Mwalimu?
Bado yupo yupo sana.
Bwana.
Sasa kama mwalimu katoa suluhu, mnamwambia watu wanasema aondoke. Ana Ibenge naye aondoke. Kwa sababu mwalimu wa Yanga akaenda kutoa suluhu Mbeya. Sawa? Kilomita 850 kutoka Dar es Salaam. Kilomita 850. Mwalimu wa Yanga kaenda kufanyaje? Kutoa suluhu.
Mechi ya ugenini.
Mechi ya ugenini. Ibenge kaenda kutoa suluhu. Sawa, hata kwa miguu unakwenda.
Lakini si ugenini naye.
Si ugenini?
Dar es Salaam kuna ugenini? Dar es Salaam, timu ya Dar es Salaam haina ugenini Dar es Salaam bwana.
Ule uwanja unajua historia yake ule.
Haina ugenini vipi?
Historia gani?
Wewe hujawahi kwenda kuacha alama pale.
Wewe.
Mwaka gani?
Mwaka gani?
Wewe si upo mwaka huu?
Mwaka jana.
Wewe si upo mwaka huu?
Uliacha alama pale.
Sisi tutakwenda.
Wewe ambaye ulirudi wewe ukapata na majonzi wewe
Bwana wewe, mimi sikupata majonzi, mimi nilipata ajali. Kuna majonzi na ajali. Si ushaelewa? Kwa hiyo subira.
kutoka uwanjani unalia.
Maana mada yangu na uiuliza hapa, kwa hiyo na Azamu antimue mwalimu katoa sare.
Sasa Ibenge professional.
Kwa hiyo huyu sio professional. Kwa hiyo Ibenge professional katoa sare abaki. Mwalimu wa Yanga sio professional katoa suluhu aondoke.
Sasa Nasoro, kwa nini mlikuwa mnaimba mkidai kwamba kocha atoke?
Sio mimi, mashabiki wasiolipa kadi.
Mashabiki.
Walioimba wasiolipa kadi.
Sasa mashabiki wa Yanga.
Mtu mwanachama wa Yanga anaolipa kadi hawezi kwenda kusimama kupiga kelele mwalimu aondoke.
Kamera zinaanza
Mashabiki wa
Mwalimu hajapoteza mechi yoyote, anaondokaje? Na mpira una matokeo matatu. Mpira kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Sasa Yanga hajafungwa. Wewe shabiki unatoka mwalimu aondoke, anaondoka kwa nini? Hivyo uongozi ndio wanaenda subiri kwanza. Uongozi ndio wanaenda kumwambia mwalimu vipi? Tunavunja mkataba, mpira mbovu hatushindi. Au unaenda kuvunjaje mkataba? Maana tuulizane.
Inawezekana maana tulishai kuona mara kadhaa hiyo inafanyika.
Mwalimu kaingia, subiri kwanza.
Kwani kwa Gamondi ilikuwaje? Kwa Gamondi ilikuwaje?
Mwalimu kaingia, Gamondi sisi tumefungwa mechi mbili mfululizo. Gamondi anaondoka Yanga akafungwa mechi mbili mfululizo. Mimi nikuulize, mwalimu wa Yanga alipokuja Yanga kaambiwa tunataka ushindi na vikombe au kaambiwa tunataka pasi?
Tunataka matokeo.
Kwa hiyo unaridhishwa na mpira ambao unaendelea.
Nimekuuliza swali mnashindwa kunijibu. Mwalimu wa Yanga alipokuja Yanga aliambiwa tunataka ushindi na vikombe au kaambiwa tunataka pasi?
Tunataka mpira na makombe juu.
Nataka ushindi na mpira mzuri mwamba.
Hakuna mwalimu anaingia mkataba mpira mzuri duniani, hamna. Kanitafutia kama kuna mwalimu kaingia mkataba eti tunataka mpira mzuri. Walimu wanaingia mkataba tushinde na tuchukue kombe. Na mwalimu wa Yanga kafanya 80%.
Lakini sawa, hata kama unasema mpira sio mzuri, lakini kuna aina ya uchezaji ambao unavutia sana, hata kama mtu yuko nyuma au anasubiri kumvizia mwenzake kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sasa hivi Yanga tuoni, watu wameona dakika za mwisho Yanga wanacheza butubutu.
Hawa hapo hapo ni kujibu. Hawa Yanga wanakuambia hatuchezi mpira wetu. Yanga wamependa juzi.
Wanacheza butubutu unakwambia.
Hawa wanakuambia Yanga hatuchezi mpira wetu.
Ndio.
Yanga wamependa juzi. Yanga mpira pasi kaja kuleta Gamondi, nimekwambia nyuma kina Simon Msuva kina Mrisho Ngassa, sisi mipira yetu ndio staili hii tunacheza, inapigwa namba 7, namba 11, watu kati wanagombea tunashinda.
Ndio.
Si ushaelewa?
Kwenye kiti chake anataka arudi.
Umeelewa nani? Hakuna anayerudi kwa muda huu, nataka nikwambie tena. Haya maneno ya mtandao, Mwalimu Folz haiwezi kutokea.
Ikitokea kufanyika hivyo. Na solo.
Ikiwa mwalimu anaondoka, mimi nitakwambia mwalimu anaondoka.